Ehe, niambie. Najua kuna kitu ulitaka kusema.
Ndiyo mama, nilitaka kukuambia nakwenda Mauritius na mke wangu.
He, kuna nini?
Matembezi tu mama, mke wangu amekuwa akitamani sana kufika huko.
Aha, sawa, kila la heri mwanangu. Mnaenda kuanza fungate upya.
Kitu kama hicho.
Haya mwanangu, mwende salama na mrudi salama.
Amina mama. Halo. Yes Eddie, vipi mzima? Safi. Vipi familia? Mimi na mke wangu ni wazima kabisa. Ehe, una habari gani? Maana mpaka tuunganishane hivi basi una mpya. Ndiyo, ni kweli, nilitaka kuwaaga. Wapi tena? Nasafiri na mke wangu na kwenda Mauritius. Kufanya nini? Matembezi tu. Safi, ila hata kututonya. Kwamba tungeweza kwenda pamoja. Wewe hebu acha familia za watu zikaenjoy. Vipi wewe? Hapo sasa tumshangae. Nyie hamuoni kama tungekwenda pamoja na wake zetu wangeenjoy sana? Ingekuwa company bab kubwa. Mke wangu ndio amenishtukiza juzi, nilishindwa kuwataarifu. Ah, wewe unamsikiliza huyu? Hebu naenda zako na mke wako mkaenjoy. Yeye mwenyewe Jeni angekuwa anataka kampani ya wenzie, si angesema? Haya bwana, wacha tuwahi, tusije tukachelewa ndege ndugu zangu. Okay, msafiri salama na mrudi salama. Amen. Safari njema bro. Asante sana. Safe journey babe.
Safe journey baby. Wow, kisiwa kizuri.
Very beautiful.
Sikuwahi kufikiria kama hiki kisiwa kingefanana hivi.
Wewe ulikuwa ukikiona ni kisiwa cha kawaida ama?
Hapana, nilijua ni kizuri, tena kizuri mno, ila sio kwa namna hii.
Ah, mimi mwenyewe sikudhani kama kina mfanano huu. Ni kizuri sana. Natamani hata harusi yetu tungefunga hapa basi.
Ama fungate.
Ndo ungeniambia sasa.
Sio late, lakini nadhani kuna jambo lingine litakwenda kutokea hapa ambalo litaacha historia kati yetu.
Yaani mpaka natamani kuja kuishi hapa. Sitanii Jeni, nimepapenda sana hapa.
Mimi pia, sema mama yako hawezi kukubali.
Kwa nini anizuie sasa?
Canada is cool.
Kuliko hapa?
Hapa ni pazuri pia sana tu, ila sio pa kuishi.
Kwa nini?
Limekaa kama eneo la kitalii hasa, sio kwa ajili ya makazi ya watu sana. Pia Canada ni nchi iliyoendelea sana, kuna kila kitu kule cha kutufaa. Uchumi upo vizuri, maendeleo yapo sana, kila kitu tukitakacho. Hata kampuni za baba yako zipo kule.
Haijalishi, mimi nataka furaha yako tu. Inaonekana unapapenda sana hapa.
Nimepapenda ila sio kuishi.
Oo, ngoja tuone. Bado hatujatembea sana, pengine hata unaweza kung'ang'ania ubaki hapa. Twende, taksi yetu ile pale imefika.
Sawa mpenzi.
Unajua unapopaswa kutupeleka, sivyo? Ndiyo, si mmesha request, naona kwenye ramani hapa.
Babe, ni kama kila kitu ulipanga. Ulipajuaje hapa? Ni pazuri mno.
Niliwahi kuisikia kwa jina tu hoteli hii. Niliambiwa ni hoteli ya kitalii inayopokea watu wengi zaidi kila mwaka, kutokana na uzuri wake na mvuto wake kwa wageni.
Na kweli ina mvuto haswa.
Sana.
Chumba namba 234 tafadhali.
Asante.
Karibuni sana.
Asante. Lengo lako hasa la kutaka tuje hapa ni nini?
Hey baby, sikubadili hali ya hewa na kupumzika.
Nakujua mke wangu, tena nakujua vizuri sana.
Jamani, kweli?
Mara unasema kuna jambo la kipekee litatokea, ni jambo gani?
Nilikuwa nadhani tu, sijui hata ni jambo gani, ila hii safari ni kama ina upekee kwetu.
Sawa, kama usemavyo ni kweli.
Baby, mi nilitaka tuje mbali tule raha ambazo hatujazila siku nyingi kutokana na ubize wako. Hilo tu, nilikuwa nataka muda zaidi na wewe mbali na Canada.
Sawa, sawa, nimekuelewa.
Yeah, and that special time ianze sasa hivi.
Stop it, Jane.